Nation Sound Pro Max Plus Plus Plus.
So mimi nikikufundisha vita kiuchumi, huwezi kuzungumzia vita kiuchumi bila kuwa na ardhi, na watu wengi hawana ardhi. Na kulazimisha leo ununue kiwanja, ununue shamba 300,000, 400,000, lakini mwisho wa siku miaka 2, miaka 3, 4, 5 mbele unashangaa mtu anasema nataka ile eneo kuweka sheli, unaropoka tu, nipe 4 B, nipe 3 B. Ardhi ni kitu muhimu sana, na ardhi ni popote. Acha kukremishwa vitu, unataka kung'ang'ania tu Sinza. Sinza yenyewe lilikuwa pore. Wako wazee wanajutia leo kwa nini hawakununua Sinza. Wako wazee wanajutia leo kwa nini hawakununua kwa Nyerere pale. Yalikuwa mashamba ya mpunga pale kwa Nyerere, ndio maana maji hayaishagi kule. Lakini pamoja na kwamba maji hayaishi, huwezi wewe kwenda kununua kiwanja kwa Nyerere, huwezi. Kwa vita ya kiuchumi watu wengi wanapigwa kwa sababu mentality zao wanawaza kwenda mbinguni wakati wanaishi duniani. Yesu akasema 100% wapi? Duniani na mbinguni uzima wa milele. Maana yake kuna vitu vingapi? Vitu viwili, ya rohoni na ya mwilini. Sasa kwa nini wewe unawaza ya rohoni peke yake? Ndio swali langu hilo, swali langu kwa dunia. Kwa nini tuwaze ya mbinguni peke yake? Mtapigwa kiberiti kama mwamba ule Uganda kule, kwa sababu mnawaza kwenda mbinguni tu. Unaendaje mbinguni? Una ada, watoto wako wanatakiwa walipie ada bros, usijisaulishe. Kuna mama kijijini pale anataka umjengee, usisahau hivyo. Angalia umaskini wa kwenu pale, unakusubiri wewe. Watu wanajua kaka yuko mjini, wanajua kaka anafanya kazi, wanajua kaka ameajiriwa, wanajua kaka anafanya biashara, wanajua kaka ni afisa, wanajua they are waiting for you, wanakusubiri wewe. Ule umasikini wa pale kwenu wa kuukomboa ni nani kama sio wewe bros? Usitupie watu majukumu. Usitupie watu, usiwe na sababu kwa watu wengine. Unapopewa jukumu kulitekeleza, usimtupie mtu mwingine. Kwa hiyo acha kujisingizia tuko 10 kwenye familia, wenzangu hawajafanikiwa, haina shida. Hapana.